Darasa la ngapi? La kwanza, la pili mpaka la saba mmechanganyikana.
Mpaka ni wakubwa kabisa ambao
Sasa tunataka tumfikishie ujumbe
Rais wenu anaitwa nani?
Rais wenu anaitwa Mama Samia.
Mama Samia. Aya, njoo wewe hapa.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Tizirei. Imesambaa video kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo inaonyesha wanafunzi wadogo wakiwa sehemu wanarekodiwa video wakizungumza mambo mbalimbali, na miongoni mwa yale ambayo wanayazungumza ni kuhusiana na mazingira duni ambayo wanasomea. Wameonyesha namna ambavyo wana walimu wachache, wakisema na walimu wawili tu katika eneo hilo na wanafunzi ni wengi, lakini pia wameonyesha nyuma yao kukiwa na darasa, ni jengo ambalo wanasema ndilo ambalo linatumika kama darasa kwao. Limeezekwa tu juu mabati, lakini chini halijazibwa na hata mtu akiwa nje anaweza kumuona mwanafunzi ambaye yuko ndani. Kwa hiyo baada ya video hii kusambaa, TAMISEMI wametolea ufafanuzi kuhusiana na hili, na naomba nikupe taarifa ya kile ambacho TAMISEMI imekisema. Wanasema ofisi ya Rais TAMISEMI imefuatilia taarifa hii na kubaini ya kwamba eneo hili lipo katika kata ya Kitunda, kijiji cha Kapumpa, wilaya ya Sikonge, mkoani Tabora. Eneo hili ni la wachimbaji wadogo wa dhahabu ambao wamehamia hapo tangu mwaka 2015. Makazi ya wananchi hao ni ya muda mfupi, kwani hawajaruhusiwa kujenga nyumba za kudumu katika eneo hilo. Kibanda kinachoonekana hapo kilijengwa na wakazi hao ili kuwasaidia watoto wao kujifunza kusoma na kuandika. Baada ya hali hiyo, serikali ya kata iliweka kituo cha utayari ili kuwasaidia wanafunzi hao, lakini kutokana na kuhamahama kituo hakikuendelea na watoto hao walishauriwa wasome shule ya msingi Kitunda Mission wakati utatuzi wa kujenga shule katika eneo hilo unafanyika, lakini pia hawakuridhia. Kutokana na hali hiyo, timu ya elimu halmashauri ya Sikonge wamefika katika hilo eneo na kufanya kikao na uongozi wa kijiji na kata ili kuona uwezekano wa kubadili matumizi ya eneo hili, na swala hili linafanywa kazi. TAMISEMI wanasema wanatambua uwepo wa vituo hivi ambavyo sio rasmi na wameanza zoezi la kuvibaini nchi nzima ili kuweka utaratibu mzuri wa kuviendesha na kuvianzisha kwenye jamii zinazohamahama ili watoto wao waweze kupata elimu iliyo bora.
Sasa hizi salama, hali zenu?
Salama, karibuni. Njema, karibuni.
Ese, samahani, tulikuwa tunataka kujua hii ni shule au nini?
Ni shule ambayo iko kwenye programu ya kujenga, kwa hiyo ni watoto wanaozunguka mgodi.
Ah.
Ndio wanaandaa sasa hapa
Anayejenga ni nani sasa?
wazazi.
Wazazi kama wazazi. Lakini si mna mbunge huko?
Mbunge tunaye Rukula.
Mbunge aitwa nani?
Sasa hapa na sisi ni wageni tumeletwa tu hapa ili watoto
Kwa nyinyi ni wageni. Nyie mnalipwa na serikali au na wazazi?
Ila tunaishi mgodini, tunalipa na wazazi.
wazazi.
Mnalipa wazazi, mmejitolea.
Yani tunajitolea, watoto wanalipa shilingi 1000 moja kwa mwezi.
Mmejitolea.
Watoto walipa 1000 moja kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Kwa vile ndio vyoo pale vile vyeupe vile.
Vile ni vyoo.
Okay. Na hilo ndo darasa sasa.
Hilo ndo darasa.
Na mwakilishi wenu nani sasa anayewakilisha Karini?
Ila mwenyekiti wa mgodi
Mwenyekiti anaitwa nani?
Huyu mwenyekiti ana matatizo mengi sana huyu.
Anaitwa nani mwenyekiti?
nani, Legoshola.
Mwenyekiti anaitwa nani?
Logoshola, ambaye hapa ni wilaya ya
Mlegoshola.
Sikonge
Sikonge. Kanaitwaje kamji hapa?
Kitunda mgodini.
Kitunda Mgodini. Ah, kwa hiyo mwenyekiti
Mji unatoa hela lakini hamna majengo kweli?
watoto mjambo? Mko darasa la ngapi? La kwanza, la pili mpaka la saba mmechanganyikana.
Yaani humu kuna watoto ambao mpaka ni wakubwa kabisa ambao walikuwa
Sasa tunataka tumfikishie ujumbe
Rais wenu anaitwa nani?
Rais wenu anaitwa Mama Samia.
Mama Samia. Aya, njoo wewe hapa. Wewe unamwambia nini Mama Samia leo? Njoo sasa umwambie Mama Samia unataka nini na nini.
Nani na waliosema Mama Samia na
Njoo mwambie Mama Samia unataka
Ah,
njoo mwambie Mama Samia
nini.
sasa njoo umwambie Mama Samia mimi nataka madarasa, nataka shule, nataka na walimu, sawa?
unataka
Umejificha sasa.
Njoo sasa. Haya, unamwambia Mama Samia unataka nini na nini? Simama hapo.
Nataka shule.
Unataka shule.
Eh.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Stefano Ndalani.
Stefano Ndalawa. Okay. Uko darasa la ngapi?
La pili.
La pili. Umeshajua kusoma na kuandika?
Eh.
Ah, okay. Walimu wako wako wapi?
Huyu hapa.
Ndio hao wawili peke yake.
Eh.
Na darasa liko wapi?
Huyu hapa.
Ah, hilo ndo darasa mnakaa mnasoma. Aha. Okay.
madawati.
Madawati
Madawati.
Madawati hamna.
mnakaa chini pale. Aha. Kwa hiyo unamwambia Mama Samia kwamba unataka shule.
Eh.